Halo. Bosi wangu.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Halo.
Tafadhali, naomba tusikilizane.
Wakiweza kutusogezea pia hiyo kwa karibu kidogo lidake, tutashukuru. Halo, halo, halo. Kwa kipekee sana kwanza niwashukuru wote mliofika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa salama leo na kuweza kusherehekea. Kuna mambo mengi yanaendelea duniani, lakini Mwenyezi Mungu katuponya huku na mpaka leo tuna afya na tunakutana, tunaimba, tunakucheza kwa pamoja kama hivi, tunashangilia. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa, kabla sijaenda mbali, ningependa sana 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 niwashukuru TikTok. Kwa nini niwashukuru TikTok? Nimshukuru Bostale, nimshukuru Madii sana sana sana, kwa sababu Rayvanny chimbuko lake alikuwa huko TikTok pale, lakini baada ya kukutana naye na kumwona na talent na kipindi kile naanzisha lebo, kaomba TikTok, kaongea na babangu Madii, kaongea na Bostale, tukazungumza vizuri na Madii, tukamuomba atupe Rayvanny Wasafi. Madii kwa moyo wake mkunjufu, kwa kutaka maendeleo ya Rayvanny, alikubali kumrelease Rayvanny akaja Wasafi. Wakati huo anaitwa Raymond TikTok. Kumrelease kwake na kumruhusu kuja Wasafi, ile ina maana kubwa sana, kwa sababu pengine asingemruhusu tusingekuwa naye Wasafi. Hatuwezi kusema asingefika hapa, lakini leo tusingeshangilia kwa pamoja, pengine angekuwa anashangilia na wengine mafanikio yake. Sasa namshukuru sana Madii, tunaamini kabisa na kipindi chote tumekuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba Rayvanny anakuwa, tumeshirikiana katika vitu tofauti tofauti. Namshukuru sana Bostale. Baada ya hapo kuanza kufanya kazi na Bwana Rayvanny rasmi kwenye uongozi wa Wasafi, kwa Bwana Mendes, Mkubwa Fella, kwa na meneja yake Don Fumbwe, na viongozi wengine kama kina Ricardo Momo na watu tofauti tofauti na timu nzima ya Wasafi. Taratibu taratibu na kienda kukua kwa kasi mpaka kufika hapa. Rayvanny, mimi nakupongeza sana, nakupongeza sana kwa sababu leo unafanya sio tu mimi tu hapa, ila Wasafi nzima, vijana wote wa Kitanzania kwa proud, na unaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Unafanya ndugu zako kina Lavalava, kina Mbosso, kina Zuchu na wengine wengi katika sehemu tofauti tofauti kuamini kama kila kitu kinawezekana. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kimaendeleo ya muziki au sanaa, lakini tunaangushwaga sana na baadhi ya watu ambao hawana research nzuri ya kisanaa, hawafahamu kiweledi mzuri wa sanaa, kutaka kujifanya wanawaongoza watu au wanawasimamia, alafu ndio wanawapotosha. Imani ambayo ilikuwa imekwaga zamani, ili msanii ufanikiwe, natakiwa wewe uende katika step nyingine, uache kufanya shughuli au wazalau au ugombane na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi mwanzo. Ndio imani ambazo zilikuwa zimejengwa, lakini mimi nilianza nazo kitofauti. Naanza kufanya kazi na Bostale, tukaenda tukaona kuna haja ya kuongeza mwingine, tukafanya na Mkubwa Fella, tukamwongeza kwenye team Mendes, kwanza kuingia Ricardo Momo, Bonifungu, si watu tofauti hivi. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao kwa pamoja tunaendesha gurudumu. Wakati nafikia time nataka kuanzisha lebo ya Wasafi, kwa sababu watu wote walikuwa wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi na wana lebo tofauti tofauti. Ilifikia hatua natamani kufanya lebo, nikawaambia viongozi wangu mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakanipa baraka zao, tukaanzisha lebo ya Wasafi, lebo ambayo hakuna mtu anaweza kupinga na maneno kusema kwamba imewezesha vijana mbalimbali kufikia katika ndoto zao. Naamini Naamini isingekuwa baraka za viongozi wangu leo tusingefika hapa. Pengine ingekuwa nishakufaga mbali huko kimziki nimepotea. Lakini niliongea nao kwamba mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi, wakasema safi, hapo ongeza hichi na hichi, fanya hivi na hivi, kwenda mbali zaidi. Tukaanzisha Wasafi, tukawa na wasanii mbalimbali akiwepo Rayvanny. Sasa Rayvanny kwa mafanikio aliyokuwa nayo ya kisanaa, ya kiuwezo wa riziki, fan base aliyokuwa nayo, nadhani angekuwa ndio msanii ambaye anatakiwa awe na dharau na kutukashifu, kututukana Wasafi kuliko msanii yote. Kikaa vizuri na Kimu pale, kikupa namba za Rayvanny za mauzo yake, unaweza usiamini kama ni muziki wa Tanzania. Ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye sio mwenye dharau, ni mtu ambaye juzi kati hapa amenunua Prado new model, posti aliye kuposti, akaenda kusema Baba Levo, nadhani kuzungumza Baba Levo. Ni mtu ambaye kwa mafanikio aliyokuwa nayo angekuwa mtu kukosa heshima, sio matusi yake sasa hivi tungekuwa tunakaa. Lakini Mwenyezi Mungu kampa hekima na busara, kaja na wazo, bwana safi, nataka nifungue lebo. Tukamwambia wazo zuri sana, akaweka mikakati yake sawa. Baada ya kuweka mikakati sawa, tulipoona tunaweza kushauri, tukashauria hapa, basi tutaongeza hivi, basi fanya hivi, tukatoa baraka zetu zote. Na leo tumekuja hapa kwa pamoja tunasherehekea na kufungua rasmi Next Level Music. Imani yangu inaniambia hii record label itafanikiwa sana, kwa sababu kiuhalisia kibinadamu hakuna mtu ambaye atapenda kwa sababu isipofanikiwa hatutukana tu Rayvanny, tutatukana wote tunasimama hapa na masuti yetu. Watatukana mashabiki wa Wasafi kujifanya eti lei eti kaanzisha naye lebo chali. Hatutukubali. Kutokukubali ndio baraka zenyewe, kwamba sisi tunafurahishwa na mafanikio yako na tutakuunga mkono. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, tufute zama za kusema kwamba eti mpaka ugombane, uwakashifu, watukane, wadharau watu ambao kwa namna moja nyingine mmeshirikiana katika safari ya maisha yako ndio watafanikiwa. Hizo imani potofu sana. Kwanza zinaleta chuki na vita katika nchi, zinatengeneza matabaka, zinaleta mambo ambayo sio mazuri, tunaitia dosari industry yetu. Na mwisho wa siku unajikuta hata watu ndio wanaenda kuanzisha vitu, maskini Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anamtambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana. Unajua hivi vitu tuongee ukweli, ni baraka za Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi. Sio kujua, sio nini, sio ujuaji, sio Wasafi eti wao ni eti wao wanaweza sana. Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia, akiangalia anaona kama kweli wewe leo wakuongea maneno haya unasahau hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, tuna nafasi kubwa, bado tuna nafasi kama Watanzania. Na uzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano wanasapoti sana muziki, wanasapoti sana sanaa. Tuitumie hii nafasi kuhakikisha sanaa yetu inakuwa. Tuache mambo ya kutiana chuki, tuache mambo ya kupakaziana ubaya, tuache mambo ambayo hayana maana, tufanye kazi, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu aijalie record label ya Rayvanny jamani. Izidi kufanikiwa, tupate wasanii wenye talanta kweli kweli. Na wasanii hao wavume kuanzia hapa na mpaka kimataifa. Wakatuletee tuzo ambazo tuzo zingine tuliye kuzipata wala kuzifikiria kabisa. Lakini pia watengeneze riziki na pia kufungua record label zao, wawape nafasi watu wengine.
Ili watoto kimaskini tuzidi kushikana na kuonesha kama sisi kweli tunaweza. Wa assalamu alaikum warahmatullahi. Tukaangalie karibia.